Sana ya wanandoa kuwekea wake zao makamera ili walinde wasitoke nje ya ndoa. Hizo story ambazo nimekuambia hapo zimetrendi sana hapa USA, na nafikiri ndoa za sasa hivi zinakuwa matatani, watu hawaaminiani tena na uaminifu katika ndoa haupo tena, kwa sababu ukishaanza kumwekea mke wako au partner wako ambayo unaishi naye makamera ili ikuwe na mlinda sehemu yote anayoenda, au wewe ukiwa sehemu fulani, tuseme kazini, inakuwa kama mlinzi, wewe unamuona kila kitu anachokifanya. Eti hiyo ndo njia ya kumzuia mke wako asiende nje ya ndoa. Nafikiri hilo silo suluhisho, na hiyo ni njia ya kuvunja ndoa yako wewe ambaye umeoa. Kwa hiyo inabidi umwamini mtu ambaye umemuoa na ujue nini kingine cha kufanya ili muishi milele, kwa sababu ukiangalia mapenzi ya leo ni mapenzi ambayo yanakuwa mashakani. Yaani unaweza ukawa na mpenzi lakini usijihisi kama unaye, unaweza ukawa na mke lakini usijihisi kama mko pamoja, na hiyo ni kuendana na kutokuchagua mtu sahihi ambaye unampenda na mtu ambaye unaweza ukaishi naye. Watu wengi wanakurupuka na watu wengi wanaoa kwa sababu ya interest. Yaani unamuoa mtu kwa sababu ya interest au mtu anaolewa na mtu mwingine kwa sababu ya interest, sio kwa mapenzi, kwa sababu mapenzi siku hizi yamekuwa madogo na watu hawaaminiani tena kuhusiana na kuishi pamoja na kujenga familia kwa pamoja. Watu wengi wanafanya hivyo. Tunaona makamera yametanda kwenye manyumba, yani nikifika kwa mtu fulani atakuwa tayari ameshaniona na yuko ndani. Kwa hiyo nilifikiri labda kamera zitakuwa zinatumika kwa kushika mtu ambaye anakuharibia gari au ambaye anaingia kwako kama mwizi, lakini sasa hivi kamera zinatumika kwa kuchunga watu, na hicho ni kitu ambacho kipo very dangerous kwa sisi ambao tulikuwa tuna mapenzi ya kweli sisi wa Afrika. Sasa community ya Wakongomani tulikuwa tunajua kupenda, tulikuwa tunajua kuheshimu, tulikuwa tunajua ni nini cha kufanya ili tuishi kama familia. Lakini sasa hivi hivi vitu vimepotea. Mimi sijui ni watu wamekuja kujiingiza katika mambo ya uzunguni na kufuatilia vitu ambavyo hawavijui, na mavazi tumeona yamebadilika, watu wanajiona wana uhuru wa kufanya chochote wanachokafanya kuhusiana na ndoa, na wanajitegemea sheria hizi za serikali zije ziwasaidie. Nafikiri sheria haina lolote lile kuhusiana na maisha yako wewe na familia yako. So familia ni ya watu wawili, mume na mke, na ninyi ndio mnaoipanga familia yenu kuwa vizuri, na raha ya ndoa ni kuishi pamoja kwa furaha na kufanya mambo yote kwa pamoja. Nafikiri utakuwa umenielewa kwa hichi ambacho naenda kuzungumzia. Na wewe kama umemwekea mke wako au mume wako ulinzi wa kamera sehemu yoyote anayoenda, eti asifanye kile kitu ambacho anachokitaka kufanya, hapo umefeli, kwa sababu mtu akipenda kukusaliti atakusaliti kwa njia nyingine, sio hata hiyo ya kamera. Anaweza kaenda hotelini, anaweza kaacha gari sehemu fulani, alafu hujue anaenda kufanya nini. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, na muamini mke wako na muishi kama familia, mpendane, na hata kama ukimwacha ukienda sehemu fulani, hata kama ukisafiri, una uhakika kama umeacha mtu mwema, mtu ambaye amekupenda na mtu salama kabisa. So ulikuwa na mimi Hussein Kubwa ndani ya Vijana TV Show. Usisahau kusubscribe channel yangu ili clip kama hizi za ushauri kwa sisi vijana ambao tumefika hapa Marekani na wanandoa na familia za Kiafrika ukuwe unazipata kwa ufanisi, kwa sababu mimi natafuta idea nyingi ili nikupe habari ambazo zipo kamili. Hili la nani limetrend la makamera kuchunga watu kuwa kama ulinzi kwenye ndoa za watu, na hichi ni kitu ambacho kitawapelekea ninyi wanandoa kuharibu ndoa zenu.